Nilikuwa na shida. Nilikuwa naomba unipe maharage kilo 1 na unga na mafuta.
Vyote vipo. Hela yako tu.
Hey, jamani, tutafanya kama tunavyofanyaga bwana.
Sikiliza binti, sitaki tena hata kusikia habari hizo. Unachukua vitu vyangu hapa, unaondoka. Kuna siku umenipatia? Acha ujanja ujanja wako. Sasa hivi pesa tu.
Basi kwa leo.
Nimesema hivi, sasa hivi pesa, kwani umeanza leo? Eh? Pisha wateja wengine waingie.
Haya.
Baba, mama kanituma sabuni.
Kakutuma sabuni? Sikiliza, kila kitu sasa hivi mimi naandikia. Kisha kula hasara za kutosha. Mwambie mama yako. Vitu vya bure bure hapa hakuna hapa sasa hivi.
Wow. Niambie mama.
Poa mambo.
Safi.
Umekaa mpaka umechoka?
Yaani nimekusubiri kwa muda mrefu, kila nikiangalia muda jua linazidi kutembea mpaka sasa lipo hapa.
Usijali, nimeshafika.
Nashukuru mpenzi wangu, niambie.
Poa. Nimekumisi?
Mimi mwenyewe nimekumisi sana.
Nilijua tu.
Nimepitia shemeji katoka. Ndio maana nilipanga muda huo.
Kwani kaka yako hayupo nyumbani?
Kaka ana shida.
Basi sawa Diki wangu.
Niambie.
Ila Dickson, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Ni kipi hicho mama?
Yaani nimevumilia sana vya kutosha, ila naona kinaniumiza sana moyoni mwangu Diki.
Hamisa mpenzi wangu, ni kipi? Kuniambie basi.
Sawa. Mimi ni mwanamke Diki. Natakiwa nipendeze, nisuke, nivae vizuri. Lakini Dickson, nimekuwa kila ninapokueleza shida zangu, umekuwa ni mtu wa kunipa ahadi tu. Kila ninapokueleza shida zangu, umekuwa ni mtu wa kunipa ahadi tu. Haya maisha mpaka lini Diki?
Hamisa, mimi naomba uendelee kuvumilia kwa sababu kuna mfumo mimi naufuatilia. Yaani huo mchongo wangu ukikaa sawa, mimi nakuhakikishia mambo yote yatakaa sawa. Utakuwa kama wasichana wengine, utavaa, utapendeza, utasuka mama yangu.
Kweli?
Nakuahidi.
Basi sawa, nakuelewa. Ila pia na jambo lingine.
Lipi tena?
Nina shida ya pesa siku mbili hizi. Sijui utanisaidiaje?
Kiasi gani mama?
50,000.
50,000?
Ndio.
Sawa. Mimi nitapambana. Kwa sababu mimi ni mwanaume nitapambana. Nipe siku hizi mbili. Alafu siku ya tatu ndio ufuate. Yaani siku mbili nitafute, siku ya tatu fuata.
Kweli.
Mimi nakuhakikishia utaipata.
Asante mpenzi wangu, nakupenda.
Chumba. Na asa. Nakupenda.
Unapenda wewe.
Sasa nisipopenda nitapenda nani kwa mengine?
Basi sawa, mimi niende.
Kwani unaenda wapi?
Naenda hapo juu.
Kwa shangazi? Twende wote.
Sawa tu. Twende.
Sitopigwa huko.
Ila inabidi ukifika mbele unaenda kwenu, mimi naenda kwa shangazi.
Kwa nyenyewe basi.
Napenda yeye kudeka.
Sasa sipodeka kwako nitadeka kwa nani?
Mzito.
Vipi brother?
Safi, niambie.
Sawa. Sasa brother, mimi kuna jambo nataka nikuelekeze kidogo. Kuhusiana na familia.
Ndio.
Unajua dada saizi ameshakuwa mtu mzima. Na anafaa kuolewa. Mimi naona bora aolewe.
Hebu rudia. Kwamba
namaanisha dada aolewe ili tutoke katika hii adha hapa kijijini. Hii hali ya umaskini.
Wewe umechanganyikiwa? Au unaota?
Mimi sioti, ninachokwambia na uhakika nacho.
Sasa tatizo gani? Yaani umekutwa na nini? Si unajua kwamba anasoma yule?
Kusoma najua anasoma. Na hata hivyo angalia jinsi tunavyohangaika juu ya ada.
Sasa
Tunahangaika, tunatuma ada, tunadaiwa madeni kwa ajili yake. Umri aliofikia anafaa kuolewa brother.
Wewe sikiliza. Mimi nikajua labda kuna jambo la muhimu sana la kuniambia. Unakuja kuniambia mambo ya kipuuzi puuzi hapa.
Kwa brother, hili jambo sio la muhimu sana.
Hili sio la muhimu, ni la kijinga. Kwa sababu sikiliza, wewe unajua kabisa anasoma yule.
Brother,
Alafu ana hatua chache tu za kwenda kukamilisha masomo yake.
anaweza akaenda huko afu akafeli akarudi tena ukawa mzigo kwetu brother. Bora tupige ndege wawili kwa jiwe moja.
Sasa wewe
Aolewe na huko anaenda anasomeshwa. Au brother umekubali umelizika na hali hii unayozalaulika hapa?
kwa hiyo wewe huamini kwamba yule anasoma. Hivi mpaka level aliyofikia wewe unaamini kwamba atafeli? Sasa sikiliza ndugu yangu. Yule haolewi. Yule haolewi. Anasoma. Hebu hakikisha tunasimamia misingi aliyotuachia baba yetu. Sijui unaelewa ninachosema? Huwezi kunieleza ujinga kama huo bwana.
Wewe brother.
Yaani wewe sasa ndio unataka kunitibua kabisa.
Hivyo brother, huo mwili wako. Huo wewe ni mwili wako.
Yaani sasa mwili unahusiana nini?
Au umelizika shemeji anapokunyanyasa hapa?
Sasa ananinyanyasa kwa sababu yule anasoma.
Kwa sababu ya umaskini, yule tukimwezesha tutapata mali. Naye kwambia wewe mtu mimi namjua anakaa mjini na ana hela.
Wewe nisikilize. Yule haolewi.
Sasa brother, wewe unakataa, wewe ndo unaenda kuolewa.
Sasa unanitukana sasa.
Brother, na umezidi wewe.
Yaani umefikia hatua ya kunitusi mimi, si ndio? Hivi unazungumza ujinga gani wewe?
Sasa anaenda kuolewa Juliana na nishaongea naye na akakubali. Wewe unakataa nini sasa?
Umeongea naye?
Ndio. Sasa mimi ningeongea tu.
Umeongea naye amekubali?
Ndio.
Hivi we Diki, sikiliza. Hivi umesahau hata usia aliyotuachia baba kwamba yule asome? Hujui kwamba yule ni mkombozi wa maisha yetu ya baadaye?
Kusoma atasoma blaza. Mbona unapinga sana blaza?
Okay, sikiliza. Hebu muite hapa.
Sasa usiongee naye kwa ukali.
Muite hapa.
Ah, na usiongee sasa kwa ukali. Ungeua unamkaripia shemeji basi.
Wewe unanifundisha kuongea, si ndio? Nasema muite.
Dada
Abe kaka.
njoo kwanza.
Kija hapo natulia sasa. Namuuliza wewe. Njoo kaa hapo.
Shikamoo kaka.
Kwa hiyo unaolewa?